Mamangu husema ukweli haujifichi kwenye kanga na siku moja tu utagundulika. Tuone sasa mimi na wewe nani atakayetoka humu ndani.
Eh. Unanijibu si ndio? Sasa sikiliza nikwambie. Yaani hapa uwe unataka hautaki, yaani utaondoka kwenye hii nyumba. Na acha kuniangalia macho yako ya huruma kwamba nitakuonea huruma.
Macho yangu hayaoni mbali, lakini moyo wangu unahisi mbali kuliko unavyofikiria.
Mtoto wewe sawa, mimi na wewe ataondoka kwenye hii nyumba. Yaani unapata ujasiri wa kunyanyua mdomo wako na kunijibu mimi. Yaani hapa wa kuondoka ni wewe. Naomba toka kwenye ndoa yangu. Toka! Toka kwenye ndoa yangu. Wewe. Wapi saa hizi?
Tusheni.
Sitaki kunilazimisha nifanye maamuzi mabaya. Hiyo tuition yako na hiyo shule yako ina faida gani? Toka umeanza mpaka sasa hapo ulipofikia. Kuna msaada wowote ambao unaupata? Usinitibue kabisa. Hiyo shule yako ndio inakulisha. Hiyo shule yako ndio inakufanya unalala humu ndani. Ndio inakufanya unaenda chooni.
Mama, jana mwalimu wa tusheni alisema tuendelee, kuna mitihani.
Mimi naona hamna hata maana. Kwanza unajipotezea muda tu. Hamna chochote unachokifanya. Dada, naomba urudi ndani ukaoshe vyombo. Vinginevyo nitakupiga. Haya, ndani.
Mama, nikimaliza tu mtihani nitawahi kuja kufanya kazi.
Hamna kutoka kwenda kokote.
Yaani sikupendi na kuchukia.
Wewe vipi? Unadhani mimi mwenyewe nakupenda? Huko nilikotoka nadhani nimekuja hapa kuja kupenda watoto wa watu. Mimi mwenyewe sikupendi na kuchukia vile vile. Na uoshe vyombo. Nyo, eti sikupendi. Mimi nahitaji upendo wako na wewe. Yaani nakwambia hivi, kama mimi nipo kwenye hii nyumba, hautoenda shule. Utabaki kuwa mfanyakazi wa ndani na utafanya kazi za ndani zote ambazo mimi nazihitaji. Shule unaijua wewe. Utabaki kuwa usigeli wangu milele na milele, labda nife au niondoke kwenye hii nyumba. Unijibu jeuri mimi?
Wewe Miniva,
We ni nani? Na umelijuaje jina langu?
hayo maisha unayotaka kuishi, ipo siku atakugharimu. Na wasababisha mtoto asiyekuwa na hatia anaishi bila amani.
Wewe maisha yangu yanakuhusu nini? Maisha yangu yanakuhusu kitu gani? Wewe mlevi, naomba ukae mbali na maisha yangu. Sitaki unifatefate. Hunijui, sikujui. Asubuhi tusiharibiane siku. Hivyo ushawahi kujiuliza hizo pombe utaacha lini? Kaa mbali na maisha yangu wewe. Usithubutu kufuatilia maisha yangu. Na ukiniona usithubutu kutaja jina langu.
Pombe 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 ni tamu. We tulia, mi kuacha pombe mpaka viwanda vifungwe. Pombe pombe.
Ukuta mweupe, dirisha la chuma, sauti za mbali, moyo wangu unadunda.
Wakati natoka uliniambia unataka kwenda tusheni. Nikuachie hela. Nikakuachia hela. Sasa naona tusheni haujaenda. Hiyo ndio tusheni?
Hapana baba, mama alinikataza nisiende tuition. Nioshe vyombo na nifue na nifanye kazi nyingine za ndani.
Ndio alivyokuambia?
Ndiyo.
Sasa yeye mwenyewe yuko?
Yupo ndani.
Okay. Sawa, haina shida. Naona hata ukikosa kwa siku moja tusheni sio mbaya.
Nimefungwa lakini bado nahema, nimevunjika lakini sijapotea. Kifungo si minyororo tu ya nje, ni vita ya ndani ninayopigana kimya kimya. Yeah. Oh, oh, oh. Niliwahi kuwa na ndoto kama upepo. Ukuta mweupe.
Unaonekana unapitia mateso, lakini mateso ni mwalimu mzuri ambaye anafundisha hata vitu ambavyo havipo kwenye vitabu.
Kwa nini? Kwa sababu mimi siteseki na sijawahi kumkosea mtu.
Watu wa giza wanaogopa mwanga, lakini hata mwanga uwe mkali vipi, hawakubali kushindwa.
Yaani sasa hivi babangu anisikii. Yaani kama sauti yangu imepotea masikioni mwake.
Moyo wa mtu ukifungwa, hata sauti iwe na mamlaka huwa haimfikii. Lakini kumbuka, kila mlango una funguo yake.
Unamaanisha nini?
Pombe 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 ni tamu. Pombe pombe.
Usikae kwenye mkeka. Usiwi kukaa kwenye mkeka wangu. Haya, hapo umefuata nini?
Baba na nimepata hela ya matibabu, mtoto kalala anachemka.
Kwa hiyo kama anachemka, mimi nifanye nini? Nimuipue? Sikiliza. Mimi na wewe mkataba wa huyu mtoto tulishavunja. Kwamba wewe ukaona sahihi kuondoka na huyo, mimi nibaki na huyu mkubwa. Sasa hapo umefuata nini? Kamtibie.
Baba naacha masiara. Naomba hela ya matibabu mimi niondoke nikamtibie mtoto jana usiku sijalala mimi.
Unavyozungumza utaki masiala, mimi ndo sina masiala kabisa. Nitakuja nikupige nikuumize mama na. Naomba utoke na huyu mtoto wako.
Kama umekosa wanaume wa kumpeleka mtoto wako akatibiwe, hapa sio sehemu sahihi. Ume wrong way. Naomba utoke.
Hivi baba nao una matatizo gani? Umekumbwa na kitu gani wewe? Mimi nimefuata hela ya matibabu na sio vitu vingine. Hivi yaani mwanaume gani ambaye anaweza kutoa hela ya matibabu kwa mtoto wa mtu mwingine? Na angali wewe babake upo.
Wapo wengi tu huko wanakaa wanasubiria wanawake kama nyinyi ambao mnazurura zurura, msiokuwa na maana, wanakuja wanalea watoto. Naomba utoke bwana mama.
Sina maana kukuzalia watoto wawili ndio sina maana. Sasa huyu mtoto namwacha hapa.
Wewe
Utakaa naye na huyu mchawi wako huyu.
sikiliza wewe.
Atamtamlea. Kama mnamuua na mumuue tu. Wewe nenda kwa mama yako.
Beba mtoto wako ondoka naye hapa.
Wewe dada, sitaki uniamshe mashetani yangu. Nimekaa kimya hapa.
Mtoto kaa hapa.
Umesikia eh?
Wewe kaa hapa.
Mbebe ni mtoto wako na mimi mtoto wangu.
Hivi wewe.
Mimi nina mfuko kwa kubeba watoto.
Baba, usipotoa pesa ya matibabu ya mdogo wangu, na mimi nitaondoka na mama.
Unasemaje?
Niache. Niache.
Wewe. Huyu ndo mama yako. Shoga wewe toka.
Kifungo si minyororo tu ya nje, ni safari ya kujijua upya. Nimefungwa lakini bado nahema, nimevunjika. Ukuta mweupe, dirisha.
Usiogope, hapo unapoishi huyu mama yako sio mtu mzuri. Wewe una nguvu za ajabu, ila hujui jinsi ya kuzitumia, na akishakuzuru wewe anahitaji amcontrol baba yako.
Na kama na nguvu, kwa nini usinifunze jinsi ya kuzitumia ili nijilinde?
Nitakufundisha tu, utajua jinsi ya kuzitumia.